Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika kongamano la wajibu wa wanazuoni na walinganiaji dini katika kuelekea kufahamisha umma uhakika wa Uislamu, mkuu wa chuo cha Darwin Mustafa kutoka Yemen, Sheikh Omar bin Hafidh, amesema sifa ya muumini wa kweli ni kuwa na tabia njema na kuepuka maamuzi yasiyo sahihi. Amesema kuwa historia inaeleza kuwa nchi za Afrika Mashariki zilijengea sifa ya kuwa na wanazuoni walioheshimika kutokana na kuwa na elimu kubwa ya dini ambayo iliwawezesha kutoa maamuzi ya dini bila ya kutokea kutofahamiana kwa waumini wakati huo.
بين ما كان من اختصاص الفتوى
Kulikuwa na masahaba zaidi ya 140,000 na kwenda juu, lakini waliokuwa wakitoa fatwa ni masahaba ambao kwa idadi ya vidole unawahesabu, wanajulikana kwa idadi, hawakuthubutu kutoa fatwa kila mmoja.
بشان السلطان والحاكم.
Wakitoa mada katika kongamano hilo, Sheikh Hamis Abdul Hamid na Abubakar Baalawi wamekumbusha juu ya umuhimu wa kuunganisha Uislamu, kusameheana, huku wakihimiza namna ya kuishi kwa wema na majirani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema jirani hasa katika kwamba Uislamu, jirani yako kama ni ndugu yako, yule anomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi asimuudhi jirani yake.
Vile vile Uislamu ni dini iliyokamilika. Uislamu ni dini iliyokuwa kati na kati katika sheria zake.
Msimamizi wa kongamano hilo Sheikh Samir Zulfikar amesema kupitia kongamano hilo Waislamu watafaidika kupata fursa ya kuonyesha umoja kupitia dini yao pamoja na kujua majukumu ya Uislamu.
Hivi sasa kuna tatizo la kwamba kila mmoja anataka kutafsiri Uislamu kwa anavyotaka mwenyewe, wakati Uislamu unatakiwa tutafsiri kwa alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa namna alivyopewa maagizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikra zetu, nafsi zetu, tunavyotaka sisi tunataka tuke pembeni na tuangalie Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume zinataka vipi.
Kongamano hilo la siku moja limewakutanisha mashehe kutoka nchi ya Yemen, Saudi Arabia, Afrika Kusini, Kenya, Tanzania bara na wenyeji Zanzibar. Kutoka katika kongamano hili ni Juma Mbaruk, ZBC.